Sasa la nne ambalo limenifanya nije pia ni juu ya swala zima la misitu yetu, misitu ya vijiji na misitu mingine yote ambayo inasimamiwa na TFS ndani ya wilaya yetu. Wote tunafahamu, bahati nzuri vijiji vimetenga maeneo kwa ajili ya misitu, si ndivyo? Ambayo ikifikia mahali vinavuna kwa kadiri mtakavyokuwa mnaona umuhimu wa kuvuna misitu hiyo kwa kukubaliana kwa namna mtakavyoona inafaa, si ndivyo? Ndio. Bahati nzuri na nyie Kichangani mna msitu. Sasa la kwanza ambalo mimi nadhani mkikaa katika miaka mingine au siku zijazo, hebu tafakarini kwamba ni kweli kwamba wazee wetu waliamua kuandaa misitu, misitu ikakua, na sisi tumeingia katika awamu zote, tumeendelea kuilinda na tumeendelea kuivuna kwa kadiri tunavyoona inafaa. Ni kweli kabisa. Na misitu hiyo imetumika kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wavunaji tumekuwa tukiwashirikisha kwenye shughuli za maendeleo, wanapokuja tunawajadili kwenye eneo linalohusu misitu. Sasa ndugu zangu, nchi yetu au dunia kwa ujumla wake imebadilika. Hali ya uharibifu wa mazingira kwa sasa inazidi kuongezeka, na uharibifu huo unapelekea sasa mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa, na ndio maana katika maeneo mengine unakuta ukame ni mkubwa tofauti na historia ilivyokuwa huko nyuma. Maeneo mengine unakuta jangwa linashamiri kwa sababu tu ya uvunaji usiozingatia taratibu. Na hali hiyo sasa inasababisha nini? Kwa sababu mvua inashindwa kunyesha, hainyeshi kwa wakati kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tunaanza kuingia kwenye ukosefu wa chakula, kwa maana tunaanza yale maeneo ambayo kihistoria hayakuwahi kuwa na njaa, basi yanapata njaa. Na njaa inapoingia maana yake nini? Hali ya uchumi wa wananchi inazoroteka. Magonjwa yanaingia kwa sababu afya zinazoroteka. Kwa hali hiyo, jamii inaanza kupoteza mwelekeo. Katika hali ya sasa, ndugu zangu, dunia inasisitiza utunzaji wa misitu yetu. Na kwa sasa dunia imeanzisha biashara kupitia misitu tulionayo. Inaitwa biashara ya hewa ukaa. Na bahati nzuri katika nchi yetu tayari zipo vijiji, zipo wilaya ambazo zimeshatoka kwenye utaratibu wa kuvuna misitu. Sasa vinaendelea kutunza misitu na sasa vinaingia kwenye biashara ya hewa ukaa. Huko ndipo mimi naposhauri, napowaona mnapotakiwa kuelekea nyie, kwa sababu tayari mmetenga msitu, msitu upo. Badala ya kuufanya msitu uwe ni chanzo cha kuvuna na kutengeneza jangwa kwenye eneo lenu, mnatakiwa sasa mbadilike, mtunze msitu huo ili baadaye uwapeleke kwenye biashara ya hewa ukaa, ambayo msitu sasa utakuwa unaingiza fedha ya kuimarisha kijiji chenu,